Hii maneno ilifanyika hapa kutoka Tarajet kwenda Kapsimotwo, hatutakubali. Tutasimama, tunataka lami yetu before 3 months imeishe, lami imetengenezwa vizuri. Wacha nimwambie Davis Chirchir, wewe ni waziri wa barabara Kenya mzima, wewe ni mwenyeji wa Bomet County, wewe waziri, tuma hawa maafisa wako engineers. Kuna engineer mwenye anakaa hapo hapo kwa ofisi anaitwa Gibson Nyamota. Hako tu hapo anakula akikaa chini. Yeye ndio anahusika sana kwa hii barabara kuharibika, sababu yeye ndio anasimamia KeRRA Bomet County. Tunaambia Engineer Nyamota, kama hata kuja public participation atuambie tunatengeneza hii lami lini, tunakuja maandamano on Tuesday mpaka ofisi yako ya KeRRA Bomet. Sisi kama wenyeji hatutakubali hiyo maneno. Bwana Nyamota na crooks yako yote tutawatoa ofisi na tutawapeleka nyumbani. Hii hatutapambasana. Hii ya mambo ya kupambasana tumekataa. So hiyo ni mambo yetu kama wenyeji.
Hebu tueleze, ulisema mheshimiwa anatengeneza hii barabara, useme ni mheshimiwa wa wapi na hii ni constituency gani penye tuko, na sana sana watu hutumia hii barabara ni watu wanaenda wapi?
Bas. Nimesema ya kwamba hii barabara inatoka Bomet ifika hapo mahali inaitwa Tarajet, tukienda Silibwet unaingia kwenda kwa Mheshimiwa Kilel area MB Bomet Central. Hii ni barabara Kilel anatumia akienda nyumbani. Sisi kama wenyeji wa Kapsimotwo tunatumia barabara hii kutoka Singorwet, kutoka huko Chesoen, wanapitia hii barabara. So hii ikiharibika, tumeharibu biashara yenye tunatoa chakula huko Singorwet, Tumoyot, Manyata. Hii ndio barabara peke yake wafanyikazi wetu wanatumia, hasa watu wa bodaboda. Hii ni barabara yenye imelisha watu wengi. So hii ikisimama, sisi tumesimama. Mwenye alikuwa anaharibu hii barabara alikuwa anaenda kutafuta pesa yake huko barabara yenye alikuwa anatengeneza ni ya CDF.
Hebu tueleze pia hii barabara center school na biashara yenye ilifanyika huko sana sana ni gani, siku gani?
Centers yenye hii biashara centers yenye hii barabara ina connect ni Kapsimotwo Center. Tuko na Singorwet Center, tuko na Tumoyot Center, tuko na Kabungut na tunaenda mpaka huko ile kambi ndege. Sasa William Ruto alikuwa anasema anakuja kutengeneza, hakuna vile ma contractors na wata-access hiyo barabara. Na hiyo sasa ndio imekuwa challenge. Tunangojea rais akuje na airstrip, lakini hakuna barabara tena, watu waliharibu barabara.
Amaimwai Kapkwen ak the important it is to
Hii barabara ni ya maana kwetu na hii huwa inatusaidia. Tuko na slaughter, main slaughter ya Bomet County iko Kapsimotwo. So hii barabara ikiharibika, hata nyama zitaharibikia huko Kapsimotwo. Tuko na Silibwet, tunakuanga na ndonyo every Friday. Tuko na market every Friday. So hii barabara ikiharibika, hata market hatutafika. Tuko na Kapkwen yenye inafanyika every Tuesday. So kesho watu wa Silibwet wenye wataenda market hawatafika sababu barabara ni mbaya. Watu wa Kapkwen watateseka pia kwa sababu ya hii barabara.
Because barabara imekuwa mbaya sana. Sasa tunaomba, hata hatuombi, tunasema kwa lazima. Huyu contractor mwenye alikuwa akitengeneza ile barabara ya Maram Road huko inaelekea Chesoto ikienda huko chini, tunakuomba usipokuja kutengeneza hii barabara yenye imeharibika hapa, tutakukujia kwa siku yoyote tu yenye tutapanga. Tutapanga maandamano yenye itakuwa maandamano ya ile ya hali ya juu. Usipokuja kuongelesha wenyeji hapa, tutakuja na tutakuja kukushuhudia very, very soon. Sasa kwa hayo machache, shukrani sana.
Okay, my name's Francis Kikwai. I'm a resident of this area for a long time. We used to experience this challenge while this road was a murram road.
Between Kapsimotwo and Tarachet. There used to be some experiences which were not good here. We saw some huge vehicles sinking where we are right now. So during at a certain time, the first governor, on Isaac Ruto, was impressed upon to come and help us put some murram on this road. During that time, we were very lucky to find some support from the national government, and we were called to a meeting in some area headed by the former area MP on, what was the name? On Tanui. And then we were promised a tarmac road. Then the tarmac road started well, okay, fine. But it turned out that the kind of tarmac road that was made here does not fit the standards, or in other words, the place needed some boulders before placement of the tarmac on top of it. So we talked to the contractor who was on site, and he managed to address that issue about something like 700 meters from where we are, near Kelonget AGC, and he saw that kind of watershed. This place is a watershed, and then there is a lot of water below. And then he managed to put some boulders there. But when he reached here, I don't know, he looked so tired or he looked so exhausted. He didn't want to do anything about this place, despite our plea to them that this part should have boulders too. Now, I also fear that there was the resident engineer there and then was complicit in the mix that brought about this mess here. So we knew that this road would not last. And recently, we have seen some contractor murraming the other side of Kapsimotwo using huge, huge lorries. And this road, I don't know whether it is classified as for that kind of use. We really don't know. So we appeal to the government to help us here. We appeal to the area MP, we appeal to the government in entirety, and the resident engineer should come and see the issue and see the kind of boulders that should be placed here before everything else is done. Otherwise, let's continue agitating for such kind of help, because we are close, we are going to lose this road. Even if the other side is prepared, there is no link. We will be delinked from this point. We will not be able to use the other part of the road. And this road is useful as far as Chesoen, those far ends, Kiplelji, Silibwet, up to Kiploki. The whole road, all vehicles converges here. And motorists here are normally make a very huge volume. I normally hear a lot of movements here, especially during night time. So it's serving a lot of people on this other end. Please, kindly help us. We are really bleeding for that. Asanteni.